فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nilioa mke ambaye alisilimu, baadaye nikaenda masomoni, lakini kila likizo ninakwenda, ajabu nimegundua mke wangu amewahi kurudi kanisani mara mbili. Kuna dalili niliona na nikambana kwa maswali akakiri kwamba amekwenda. Je, nifanyeje? Lakini anasema anakwenda kimaficho na anafanya hivyo huku anajiita Muislamu. Jawabu ni kwamba bila shaka mkeo atakuwa imani haikumwingia katika moyo wake kama inavyopasa. Itakuwa ameamini imani ya juu juu tu, na pengine ni kwa ajili ya kutaka kuolewa, akalazimika kwamba aoneshe kwamba yeye kaslimu, lakini kumbe undani wake bado anazo itikadi za kikafiri. Kwa hivyo huna budi ukae naye umfundishe tauhidi ya kweli. Kama hilo huliwezi, basi umletee vitabu, umletee keseti zilizorekodiwa, kama pana darsa za wanawake umpeleke akahudhurie pamoja na wenziwe, mpaka imani iweze kumwingia katika moyo wake sawa sawa, kwa sababu mwenye imani ya kweli hawezi kabisa yani kurejea katika ukafiri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yule ambaye atakuwa nayo basi atapata utamu wa imani. Kati ya hayo amesema an yakraha au wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fi nar, achukie kurejea katika ukafiri baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameshamuokoa, kama anavyochukia kutupwa motoni. Kwa hivyo ikiwa hajachukia yeye kurejea katika ukafiri, anarudi tena kanisani wakati anajua kule anakufuriwa Mwenyezi Mungu na kushirikishwa, basi bila shaka huyo hakupata bado ladha ya imani katika nafsi yake, bado hana imani ya kweli. Kwa hivyo hana budi aelimishwe. Hapana budi kumwelimisha imani ya kweli ili iweze kushika barabara katika moyo wake, na wakati huo ndio atapata ladha ya imani na atachukia kurudi tena katika ukafiri baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameshamuokoa, kama anavyochukia kutupwa motoni. Wallahu almuwaffiq, wallahu a'lam.